Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, ataibu minadhambi kama la dhamba la, mwenye kutubia kutokana na dhambi anakuwa kama vile hana dhambi. Na ndiyo maana Nabiullahi Nuhu alaihi salam, baada ya kuona watu wake wamekosea, hawamtaki, hawafanyi taa, hali ikawa ni mbaya, akawaambia istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara, mtakeni msamaha Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ni mwenye kukubali tauba. Baada ya kufanya istighfari kuna faida, yursili samaa alaikum midrara. Kwanza Mungu atakuleteni baraka ya neema ya mvua, mvua tena mvua safi isiyekuwa na maafa, isiyekuwa na shida, mtaletewa mvua nzuri. Kwa hiyo baada ya kuwa mvua nzuri, ndiyo kila uchumi utakaa sawa. Baada ya kuwa kwamba mvua imekuja, kwa sisi nchi zetu ambazo zina masika na kiangazi, basi mvua ikija, hata ikiwa katika nchi kame, mvua ikija inaleta neema, mazao yanakuwa mengi, wanyama wanakuwa wako vizuri, hali zenu nyinyi zinakuwa nzuri. Kwanza Mungu anasema kwa faida ya istighfari, yursili samaa. Kwa hiyo mkiona mvua inasumbua, basi fanyeni istighfari, Mwenyezi Mungu ataileta mvua. Kwa hiyo akawaambia Nabii Nuhu, istaghfiru rabbakum innahu kana ghafara yursili samaa alaykum midrara, mtapewa mvua iliyokuwa nzuri. Lakini pili, mwenye shida na mtoto, Mwenyezi Mungu anaendelea kusema mwenye shida na mtoto, Mungu pia atawapa watoto waliyekuwa wazuri. Mwenye shida na mali pia Mungu atampa mali iliyokuwa nzuri kwa kufanya istighfari. Sasa unafanyaje istighfari yenyewe? Mungu akikujalia, kuna siha nyingi za kuleta tauba kwa Mwenyezi Mungu. Ikiwa utasali rakaa mbili za tauba, baada ya hapo ukasema astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilayhi. Ima mtu akasema astaghfirullah, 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 na hii ndio nyepesi zaidi. Ima mtu akasema ya Ghafur, ya Ghafur, ya Ghafur, ima akasema ya Ghaffar, ya Ghaffar, ima akasema ya Sattar. Ukisema hivyo, sema kwa idadi maalumu. Tumeelekezwa fanya mara 2333 kwa mwezi huu mzima wa Rajab, utakuwa una 70,000. Ukifanya istighfari mara 70,000 utakuwa umepata sana, utakuwa umerejea sana kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu